Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mola Mwenyezi Mungu anayetuendesha katika mambo yetu na maisha yetu ya kila leo. Niombe sote tusemeni alhamdulillah. Lakini pili, niwashukuru waandaaji wa event hii ya Age Go, especially dada yangu Mishi na Salma Msani. Ni watu ambao kwa muda mrefu tulikuwa tukifanya kazi pamoja. Nadhani na wao wamenikumbuka katika hilo. Katika usiku huu mtukufu wakaona nami niwe ni mmoja katika tutakaoshiriki hapa kwa ajili ya kutafuta yale ambayo yana heri katika maisha yetu ya kila leo. Nawapenda sana na nawashukuru. Makofi kwao. Lakini pia niwapongeze wazungumzaji wenzangu ambao nimechelewa kidogo, lakini ningependa kila mmoja kumsikiza na mimi nipate faida hizi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najua iko siku tutashiriki pamoja, na ndio tumekutana, tutabadilishana namba za simu kwa ajili ya kujenga umma huu. Asante sana. Nilimuuliza sana dada Mishi wakati amenitafuta kwa hili, nije kufanya nini, niseme nini, especially katika kipindi hiki ambacho mimi niliamua kukaa kimya. Kiufupi nilivutana naye kidogo, nikamwambia kwamba kipindi hiki nimeamua kwa faida nikae kimya, na sijui kuna baraka gani na bwana Nabii Salma mpaka mkanitamkisha leo. Najua mna kitu fulani, kwa sababu hata huko napokaa pia sisemi na watu, maana naogopa hata kutaja kuku itakuja na tafsiri nyingine. Mtu hataki kuniuliza kiatu ni nini, naambia hicho, kwa sababu mwanadamu ana viungo 264, lakini kiungo cha hatari ni mdomo wake na ulimi wake. Kwa hiyo nimeamua kufunga, lakini kwa karama zenu jioni hii na natamka. Kwa hiyo naomba niseme, nikisema kuku namaanisha kuku, nikisema nywele namaanisha nywele. Hii nywele ina maana nyingine, japo kwa nywele ziko nyingi, lakini nywele kwa maana za kichwani. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nitachukua muda mchache. Nimekaa pale na tafakari nini cha kusema na hadhira hii, nikawa nimesikiliza wenzangu wawili, labda nitapata cha kusema, na nashukuru nimepata, lakini kikubwa nikavutika na title ya event yetu, Age Go. Hebu tuseme sote Age Go. Kwa maana hiyo iliyokusudiwa. Sasa labda naweza nikatambaa hapo ndani ya dakika 10 ikawa nami nimechangia kitu katika jioni yetu ya leo inshallah. Kiufupi, tumekuja kujifundisha kuhusiana na umri wetu. Sema umri ni yale maisha yetu tangu tunatoka katika matumbo ya mama zetu mpaka hapa tulipofika na mpaka pale utakapokoma. Na kwa shaka hizo ndio taratibu au safari ya maisha. Tumezaliwa, tunaishi, na iko siku hatutokuwepo. Sote hapa. Mara nyingi huwa napenda kusema hii tuseme kwa mfano ni elfu ngapi? 2026. Nadhani sote hapa tumefika zaidi ya 40, sio? Wengi 40, 40 na kitu. Msiogope, kuna kitu nataka kusema. Msiogope, sema ndio ukweli usiokuwa na uongo.
Hakika ya hakika. Kule katika Qur'ani sisi tunasema kuna daraja hizi tatu. Nifuatilie kidogo. Kuna kujua kwa yakini, kuna kuona kwa yakini, na kuna hakika ya yakini. Narudia tena. Kuna kujua kwa yakini, alafu kuna kuona kwa yakini, na kuna hakika ya yakini. Kwa mfano, sote tulijua event hii. Tulikuwa tuna yakini kwamba leo tarehe ngapi? 24, 25 tutakuwepo hapa. Kule ni kujua kwa yakini. Sawa? Lakini kuna wenzetu hawapo hapa, wanaiona event hii kupitia vyombo hivi. Wale wanaona kwa yakini. Mimi na wewe tupo katika hakika ya yakini. Tumeelewa? Sasa na huu umri wetu una, yani hiyo ni elimu ya katika kila kitu. Tutatoa mfano mmoja. Kwa mfano tuchukue mji Nairobi. Tunajua kwamba kuna mji unaitwa Nairobi. Ule ni kujua kwa yakini. Kisha ukaiona Nairobi kupitia katika mitandao labda, au umepita juu ya Nairobi kwa ndege, hiyo ndio Nairobi. Kisha ukawa umo ndani ya Nairobi, kushamaliza daraja zote. Kwa hiyo na umri wetu uko hivyo hivyo. Iko siku tutafika katika hakika ya yakini. Wakasema msiogope. Sote hapa tunajua kwamba kipo kifo, au kuna mtu ambaye hajui? Aje mwalimu hapa aseme ndo mtihani eti anataka kutoa vyeti. Kuna mtu atakayefeli kwamba kifo kipo au hakuna? Kule ni kujua kwa. Alafu tunawaona wanaokufa kila siku, ni kuona kwa mwisho basi. Sasa mimi na wewe tumekufa, kule ni nini? Si imeeleweka vizuri? Sasa age go, age ndio safari hiyo. Mimi sitaki kuzungumza mambo ya hedhi kwa sababu ya mambo ya fiki darasa ndefu sana. Lakini tuchukue neno age go. Tumejua na tupo katika. Sasa hakika ya yakini ya age zetu hii ni 2020, na waambia ukweli msiogope. 20 na 60 sote hapa hatutokuwepo ulimwenguni. Sote. Tena mbali sana kwa basi 20 na 40. Na kama mfano mimi nitakuwepo 20,040, maana siwafichi, mimi sasa hivi na miaka 60. Tatizo nina sura ya mama yangu sana sana, lakini na miaka sasa nimekuja duniani 1966, 1960 mpaka hii nimemaliza na miaka 60. Mpaka 2040 nitakuwa na miaka mingapi? Sipo. Na kama nitakuwepo nitakuwa ni mtu wa ajabu. Ukiniita naondoka, ukinifukuza nakuja. Age go. Age huko tuko sawa sawa, rasta. Ni uhakika usiokuwa na tabu kabisa. Kwa hiyo nimefurahishwa na hili kwamba nimekutana na watu ambao wameamua kweli kujitambua na sasa wanataka kuwa kama binadamu kupitia sekunde zao, dakika zao, saa zao, siku zao, wiki zao, miezi yao, miaka yao na miongo yao. Matatizo tuliokuwa nayo watu wengi hatuliangalii hilo jambo, kwamba mwanadamu Maisha yake yanajengwa na sekunde. Zikiwa 60 tunapata dakika moja. Zikiwa 60 tunapata saa moja. Zikiwa 24 tunapata siku moja. Zikiwa 7 tunapata wiki, zikiwa 4 tunapata mwezi, ikiwa 12 tunapata mwaka, ikiwa 10 tunapata muongo mmoja. Lazima uwe na kalamu hiyo, lazima. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanasema hiyo age ina mambo yake matatu, huwezi ukayapata katika kitu kingine chochote. Na huu ni uwezo wa Mungu. Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake anaonyesha yeye anaweza kuumba. Kila unachokiona kinakuwa na alama zake kuu, huwezi ukazipata katika kitu kingine. Hata hizo chupa zako, una chupa, unaona hizo? Hizo chupa ukitazama kwa jicho kubwa, maana macho yako mangapi? Kuna larger eye na little. Ukitazama kwa jicho kubwa unaziona zimefanana, ndivyo sivyo? Lakini ukitazama kwa jicho dogo ziko very parallel, tofauti. Jicho dogo labda mnaweza kuwa msielewe, lile wanatumia hawa watu wapiga picha. Akitaka kupata picha nzuri labda sema hapana, moja, usimuone vibaya. Akipiga zote kwa macho mawili anakutoa na matege. Tunaelewana? Sasa Mungu kwa uwezo wake kila kitu amekiumba na alama ambazo huzipati katika kitu kingine. Na hawa walimu wazuri hawa wana desturi, wakati wanataka kuwafundisha wanafunzi wao, kujaribu kutumia njia ya tofauti ya alama baina ya kitu na kitu. Nitatoa mfano, mimi napenda mfano. Mathalan, mtu anakuuliza hajawahi kuona mpira. Mpira. Bwana, nasikia kuna ball. Mpira ni nini? Ukiwa ni mwalimu mzuri na unampenda yule, mtafutie sifa zilizomo kwenye mpira ambazo hazipatikani katika kitu kingine, ili siku na siku akiuona ajue huu ndio ule mpira niliomuuliza mwalimu kwa alama zake. Tafuta alama zilizomo katika mpira ambazo huzipati katika kitu kingine. Usije ukakosea ukamwambia kwa haraka haraka bila ya kufikiri. Nimemsikia mwalimu hapa akizungumza mambo ya kufikiri, ukawa na haraka ukasema mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda. Umemtesa. Kesho atamuona chura atampiga daladala. Ndio chura naye anayo alama ya. Kwa hiyo kudunda sio alama pekee ya mpira. There are many things. Kuna vitu vingi vinakwenda. Kwa hiyo rudi, tulia, kuwa makini, nifundishe mpira. Katafute alama zimo kwenye mpira, hazipatikani kwa chura, hazipatikani kwa chupa, hazipatikani kwenye nazi, hazipatikani kwenye kichwa. Maksudi mpira ni kitu cha mviringo, atatupiga mateke sote. Narudi katika age go. Hiyo ni mifano. Ndio, age go ina alama zake. Kama una kalamu andika, kama una simu rekodi. Unayo kalamu? Andika. Umri wetu una alama tatu huzipati katika kitu kingine chochote. Alama ya kwanza, mwendo kasi. Mwendo
Kasi.
Naweza kushangaa mbona yapo mabasi ya Dutch? Ndivyo sivyo? Hayana mwendo kasi. Wanasayansi wamejitahidi kuzungumza kwamba labda vitu vinavyokwenda kasi zaidi kuliko kingine ni mwangaza au sound, sauti. Pia hawajafikia. Hakuna kitu kinachokwenda mbio zaidi ya umri. Age. Hakipo. Nitakupa mfano. Davishi una miaka mingapi? Sema tu 46, 46.
46.
Umechoka kuishi?
Ndio kwanza huko na
Kwamba na 46 wacha nife. Unaona bado ndo kama umezaliwa, na kama ushafika katika hiyo menopause unaona ndo unazidi kuliko mdogo, ufungwe pampers, kurukeruke.
jana.
Ndivyo sivyo? Hii ni alama ambayo kila mmoja anayo. Mimi nasema na miaka 60, lakini nikisikia honi mimi ndo wa kwanza kukimbia.
Kuna kisa kimoja alimpa babangu, chekeni kidogo, sipendi watu wakae bila kucheka. Alisafiri mzee mmoja na mjukuu wake, anatembea tembea safari zile za majangwani, wakafika pahala wamechoka. Kwa bahati nzuri mbele wakaona kuna kibanda hivi. Yule babu akamwambia mjukuu wake, twende tukapumzike pale kidogo, kisha tuendelee na safari. Fika pale wamefanya mambo, wamekula, wamepumzika. Ghafla Mungu akaleta upepo, akalitikisa lile banda kama linataka kufanyaje? Kuanguka. Wa kwanza kuamka babu. Vipi? Akambia, babu, mbona unataka kukimbia bwana? Akaambia, uliona hilo laanguka, unataka kuanguka. Akaambia, babu, si umeniambia kwenye Qur'ani Mungu anasema kila kitu kinamsabihi Mungu, kinamwabudu Mungu, na hilo banda likitikisika ndio ibada yake. Akasema, najua, isipokuwa woga wangu lisije likazidisha unyenyekevu nikaamua kusujudu, na sisi tuko humu. Hoja ya nani? Ya babu. Yeye ndo wa kwanza kuogopa. Kwa hiyo kadri age go, unakuwa na tahadhari. Ile ni alama kwamba wewe hujatosheka na miaka yako, imepita spidi. Makofi. Chukua tangu umeanza kindergarten, ukasoma primary, ukaja sekondari, ukaenda chuo, uko kazini, najua saizi na mambo yako. Nani kachoka kuishi? Sio kachoka makero. Kuna kuchoka makero, kuchoka kuishi kwamba inatosha, nizikeni. Nani? Unachoka makero tu, lakini maisha kwamba yaani utakuta mtu hali ngumu, lakini aseme ngoja nife. Moja moja. Juzi nimeona kitu moja, mtu kachoka, anaona ngoja nikajinyonge, kachukua kamba, anakwenda porini, kishapata mti mmoja so strong, karusha kamba yake, anataka kujificha, akasikia sauti ya risasi, kakimbia. Kwa hiyo jamani, narudi pale katika alama ngapi? Tatu. Nakwenda mbele na nyuma, tusitoke katika maudhui. Alama ngapi? Ngapi? Alama ya kwanza ni nini? Mwendo kasi. Maisha yetu au umri wetu, hiyo age go ni go kweli, age race. Kwa nini? Hata ukisikia kuna kitu kingine kinakwenda kasi zaidi, ni cha pili au cha tatu au cha nne. Kwa nini? Kwa sababu unasema ndege ya kivita inakwenda kasi kuliko chochote, na kuuliza kwa nini? Unasema kwa sababu inakata kilomita 6 kwa sekunde moja. Kitu gani kinachokuhakikishia wewe kama ile ndege ya kivita inakwenda mbio? Ni sekunde. Huwezi ukapata kingine cha kupimia mwendo wa ile ndege au hiyo basi au sauti au mwangaza. Lazima uweke kitu kwamba nimepanda SGR sasa hivi bwana nakwenda mbio sana. Yaani masaa mawili tu niko Morogoro. Hayo masaa ni nini? Ndio umri huo. Kwa sababu nimesema umri wako unaanzia sekunde, dakika, saa. Si imeeleweka vizuri? Kwa hiyo tunaishi kwa haraka na sasa hivi tutakuwa tuko hapa. Hiyo ya kwanza umeandika. Ya pili, kitaalamu kule wanasema mamadha ma yaud, yani sehemu iliyokwenda hairudi. Yaani mimi hapa sasa hivi natamani nirudi ule umri wangu wakati niko primary, lakini siwezi. Naweza kurudi kinyume nyume hivi nikaenda mbele, lakini kurudi mdogo kama yule Walidi zamani kwa anaitwa Walidi macho manene, siwezi. Silaha yangu ilikuwa kubwa, ninachokitaka nalia tu napewa. Sasa hivi nikilia, babu, hebu lia kidogo kama mtoto. Kwa hiyo sehemu ya pili hai, vitu vyote vinakwenda vinarudi, vinakwenda, lakini umri wetu haurudi. Haurudi kabisa, ndio tunakwenda tu. Na ukitaka kujua hivyo, wataalamu wao wanakwambia kila sekunde 5 unakwenda mbele kwenye mabadiliko. Unakuja huko katika menopause. Kila sekunde 5, dakika 5, masaa 5, siku 5. Mimi leo nakwambia una simu yako nzuri kama hiyo iPhone. Kila baada ya siku 5 piga picha, pose ile ile. Tafuta sehemu hapo hapo, alafu pose ile ile, Selfie. Kesho hesabu siku 5 utaona picha mbili tofauti. Vaa nguo zile zile, poda ile ile, kipini kile kile, mtandio. Lakini baada ya siku 5 piga ta, alafu kaa siku 5 tena ziweke picha, utasema huyu sio mwendo kasi. Kwa hiyo lakini kurudi nyuma haiwezi. Hiyo ya ngapi? Ya tatu ndio muhimu sasa. Hakuna kitu chenye thamani zaidi duniani zaidi ya umri wetu, na ndio maana hakuna maduka ya sekunde wala maduka ya dakika. Na yangekuwepo maduka hayo, jamaa wanauza angekuwa matajiri sana, kwa sababu kila siku ingekuwa tunaongeza. Hakuna. Age go. Alama zetu ngapi? Tatu. Nini tufanye? Nadhani ndio sababu ya kuwa hapa. Tupige makofi. Na hapo na mimi ndio namaliza. Tukipata nafasi siku nyingine tutaalikana. Nini tufanye? Umri wetu unakwenda kasi sana, na sehemu iliyokwenda hairudi, na hakuna kitu chenye thamani zaidi ya umri wetu. Na wengi hapa tushafikia 40. Kule katika maandiko kuna andiko linasema mtu ambaye kashafikia miaka 40 kisha shari yake inazidi kheri zake, uovu wake unazidi wema wake, huyo kajikatia kipande katika adhabu ya Mungu. Mtu kashafikisha umri wa miaka 40, kisha mwanadamu anakuwa na matendo namna mbili tu, jambo zuri na jambo hana la tatu. Kitendo ima kitakuwa kizuri au kitakuwa kibaya. Sasa mtu aliyofikia miaka 40 anatakiwa awe na tahadhari ya kuhakikisha mazuri yake yawe mengi zaidi kuliko mabaya yake. Hili jambo la msingi sana. Cha ajabu sisi kila tunavyokuwa ndio tunaitwa watu wazima ovyo. Sasa si ni hivyo eh? Mtu mzima ovyo ni nani? Ni yule ambaye kwamba yeye mabaya yake ndio yanazidi kuliko mazuri yake. Hata mavazi, mtu anafika pahala, unaona mimi nilivyovaa hivi, ukinirudisha miaka 30 nyuma sikuwa navaa hivi. Kwanza nitakaa wapi? Ndio kanzu na koti nitakaa wapi? Nikikaa na wenzangu kupiga hivi, ah, mzee vipi? Nilikuwa natandika hivyo. Na urefu huo, hebu rudisha ilikuwaje? Lakini sasa hivi kutokana na age na kazi zetu, nisipovaa hivi nikaja vile, nitapita hapa unijui. Sawa? Kwa hiyo jambo la msingi tukifika 40 hicho, kwa vile shughuli hii imeshikwa zaidi na nyinyi akina mama, na imezungumza mambo hayo ya kukoma hedhi na nini, kitu kimoja tu cha msingi nimalizie kwa kusema kwamba mnaingia katika mabadiliko ya lazima, mkitaka msitake, mabadiliko ya lazima sana. Katika maandiko nadhani ni sura ya Qur'ani, sura ya 30 aya ya 54, Mola anasema hivi: Mungu anamuumba mwanadamu kutokana katika hali ya udhaifu. Hapa namkusudia zaidi mwanamke dhaifu, kisha anamwekisha katika kipindi cha nguvu, kisha anamrudisha tena katika udhaifu. Nielezee hili. Mmeumbwa dhaifu sana, mnyonge. Hata ukikaa ndani ya nyumba kati ya watoto wa kiume na watoto wa kike, sisi wa baba na mama tunawapa nafasi watoto wetu wa kike. Lakini nafika pahala unajikuta umekuwa mama katika miaka kadhaa. Ukishafika kipindi hicho cha 40 kwenda chini, unaingia katika udhaifu tena. Ni nini maana? Ile ile akili ulikuwa nayo kule kabla ya kuvunja ungo inarudi tena huko. Maneno sasa mimi anasema mwenyewe Mungu.
Sawa? Lakini kumbuka lile neno la mwanzo, mtu akifikia 40 anatakiwa na tahadhari, mabaya yake yawe machache ukilinganisha na mema yake. Mabadiliko ya lazima yanakutaka uwe na mabaya mengi zaidi kuliko. Sijui imeeleweka somo hilo hapo. Tupige makofi. Ndio pale mnapojikuta dogo linakuwa kubwa, nongwa tunaita. Jambo dogo tu, lakini naye jamaa yangu mmoja juzi ananiambia bwana, nimeishi na mke wangu miaka mingi kweli, lakini sasa hivi naona mambo yamebadilika kweli kweli. Yaani neno dogo tu, nisipoambia nakupenda, ananiambia niache. Nikamuuliza na miaka mingapi? Ana 42. Nikamwambia na utakoma na bado. Ndivyo mko hivyo. Hata watoto mnakuwa wakali nao sana, wafanya biashara kwa wale wafanya kazi wenu mnakuwa wabaya sana. Ni mabadiliko ya lazima. Mwanadamu ameumbwa na vitu viwili, mabadiliko ya mwili, lakini ndani ya mwanadamu kuna moyo, ndani ya mwanadamu kuna nafsi. Hiyo haizeeki, hiyo haina menopause. Namalizia nafsi. Siku zote Waswahili wanakuambia nafsi haiko ngi, nafsi kwanza, hata kwa maandiko, nafsi haifi, nafsi haikui, nafsi ina mwenendo wake, bali Mungu ameumba. Na kuomba ukifikia age ile, tumia zaidi nafsi kuliko mabadiliko ya mwili. Nafsi, zungumza zaidi na nafsi yako, soul, roho yako kuliko mwili unataka, kwa sababu mwili ndio hautaki tena, ushagoma. Yaani kuna watu hapa mimi nawaona kama anatoka bila foundation tunamsahau. Tunamsahau. Si naeleweka? Mbona wamecheka kidogo? Yaani wewe unachukua masaa matatu unajitayarisha kufanyaje? Kutoka. Ukifanya hivyo huo mwili ndio ushafika nje yake na ndani yake. Tumia zaidi nafsi, na wallahi nakwambia, ukiwa unatumia zaidi nafsi, mwili pia hauchoki. Makofi. Ikiwa wewe matakwa ya nafsi unayapatiliza zaidi kuliko matakwa ya mwili wako, mwili unashindwa. Kule kuna methali moja ya kitaalamu tunasema, idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha al-ajsam. Yani nafsi ikitake place, mwili pia nao unakuwa vile. Watu wengi wanauliza, mbona wewe una miaka 60 lakini huonekani? Wengi wanajua na miaka 45 au 50. Natumia zaidi nafsi, mwalimu alijielezea zaidi yeye. Natumia zaidi nafsi kuliko mwili wangu. Chukua scenario au maisha anayopitia katika wiki mbili hizi. Ningeweza kusimama hapa? Nisingekuja hapa. Na mnaniona niko peace. Basi hata ukinikuta nyumbani niko hivyo, kwa sababu mimi nimeachana na muonekano huu, naangalia nafsi yangu inafanya vipi. Nawashukuru sana. Nawapenda. Mungu akijalia tutaonana wakati mwingine. Asalamu alaykum.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.